Tumetembelea taasisi hii TCAA kwa ajili ya kuangalia na kuelewa ufanyaji kazi wake. Nia na madhumuni makubwa ya ziara hii kwa kamati ya miundombinu ilikuwa ni kujifunza na kuona taasisi inavyofanya kazi. Kamati imefurahishwa sana serikali ilivyotoa pesa nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa chuo, na chuo kinaendelea na ujenzi, na pesa ya advance payment imeshalipwa 10% ya mkandarasi na mkandarasi anaendelea na kazi. Hili ni jambo kubwa na jema la kushukuru sana serikali na taasisi kwa ujumla. Pili, tumeona inavyotoa mafunzo kwa marubani na ina mfuko wa kuwezesha marubani. Ni jambo jema, maana gharama ya kusomea urubani pilot ni kubwa sana. Lakini tumeona TCAA wana hiyo huo mfuko. Tumeshauri serikali kwamba na taasisi waendelee kukagua viwanja vile vidogo vidogo, airstrips kwenye mbuga za wanyama mara kwa mara, na kuziwezesha au kuwashauri au kutafuta wadau kuona kama wanaweza kuzijenga hata kwa lami ili waweze kuvutia watalii. Maana Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mpaka ile video ya Royal Tours kwa sababu ya kuvutia wao. Lakini na ununuzi wa mitambo ya kuongoza ndege, tumeona tumewashauri serikali na taasisi wazipe kipaumbele, waweke kwenye priorities katika shughuli zinazoendelea kuzifanya na kuendelea kusimamia kazi zao wakati kwa wakati, hapo walipofikia waboreshe zaidi na kutatua changamoto zote zilizopo. Tumewashauri TCAA delay ya ndege tumewashauri, lakini tumepata elimu. Moja, kuna delay ambayo ni ya kiufundi, lakini nyingine delay inaweza ikatokana na kuwa na upungufu wa ndege na kuwa na ruti, na ndio maana wamesema wamewadhibiti na wanaendelea kuwapa kuhudumia maeneo kulingana na idadi ya ndege walizonazo. Na tumewashauri kwenye delay hiyo hiyo ya ndege kwamba sasa waendelee kutoa taarifa kwa wananchi, na iweze kutoa taarifa mtu hawezi kujua kama ni delay, kwa sababu delay inatokana na ndege inaweza kuchelewa kufika kutoka eneo lingine, lakini na serikali inaendelea na ununuzi wa ndege nyingine. Kwa hiyo tuna uhakika kupitia TCAA na serikali, hii swala la delay upande wa ATCL litaenda kuisha kwa sababu serikali inaendelea kununua ndege nyingine.
Watoa huduma, mashirika ya ndege, viwanja vya ndege, vyuo vinavyotoa mafunzo ya wataalamu wa usafiri wa anga na kadhalika. Sasa leo tuna faraja kubwa kwamba tumetembelewa na kamati ya Bunge ya Miundombinu. Ukiangalia wajumbe wengi ni wapya, ndio mara ya kwanza wanatembelea katika taasisi nyingi ambazo zilitembelewa leo. Wamekuja kujifunza taasisi yetu inavyofanya kazi, lakini katika kujifunza huko wametoa ushauri wa aina mbalimbali kupitia maswali ambayo walikuwa wanauliza, ambayo sisi tumechukua kama ni fursa kwanza kuwapata na kuwaeleza shughuli zetu zilivyo, lakini ushauri ambao wameutoa na maelekezo ambayo wameyatoa ni masuala ya msingi ambayo taasisi yetu ili iwe endelevu imeyachukua na itayafanyia kazi. Yote ambayo yametolewa, kwa mfano kusimamia kwa ufasaha viwanja vidogo vidogo ambavyo viko kwenye mbuga za wanyama. Kweli ni viwanja ambavyo ndio vinatumiwa na watalii, sio Watanzania wa kawaida wengi wanaoenda, ni vya utalii, na ili viwe katika hali ya ubora ni kuvisimamia ili watalii wanapokwenda kule waweze kutua na kuruka salama. Pia wametusisitiza tufuatilie tuweze kukamilisha miradi hasa hiyo ambayo sasa hivi inaendelea, ikiwemo mradi wa chuo ambao sasa hivi fedha tumeshapata, hauna changamoto ya kifedha, tumepata advance payment 10%. Sasa hivi tumeomba zingine ambazo katika mchakato wa kawaida tunaamini itapatikana. Pia kuna miradi ambayo inaendelea ambayo serikali imeahidi itatoa fedha na itakamilika. Kuna mambo mengi mengine ambayo ametoa ushauri, kwa mfano ucheleweshaji wa abiria kwa mashirika ya ndege. Wameuliza maswali kwa sababu ni mara yao ya kwanza, lakini tumeajibu. Ila pia niwaeleze tu kwamba ucheleweshaji wa abiria unatokana na vitu mbalimbali. Zile ndege ni equipment na zinapata matatizo, lakini isiwe sasa ndiyo tabia. Hicho ndio tunachokizingatia, isiwe ni tabia ya shirika la ndege kusumbua abiria. Kwa hiyo Tunapoona hali imefikia hivyo, tunaingilia kati na kuona ni sababu gani, kwa nini abiria wanachelewa. Tunawaita shirika la ndege husika, tunajua zile sababu, lakini kunafikia mahali ambapo tunawaadhibu pia kama regulator. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba sisi tuna balance, tunaangalia kwamba haki za shirika la ndege zinatetewa, lakini mtumiaji ambaye ni abiria pia na haki yake hapotezi. Ndio maana tunakuwa na baraza ambalo linasikiliza mashauri hayo na kuyatolea maamuzi, na kila mtu apate haki yake kwa mujibu wa utaratibu uliopo. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana na kamati hii leo, na naamini itakuja siku nyingine kutembelea chuo ambacho kinajengwa sasa. Asanteni.